Karibu tena kwenye channel yangu ya Billonline255. Leo tukiwa na mada kuu, je, unapendelea kulala na simu yako ikiwa kwenye chaji? Leo nitaelekeza madhara ya kulala na simu yako ikiwa kwenye chaji na namna ya kujikinga na madhara ambayo yanaweza kusababisha kama ukiwa umelala na simu kwenye chaji. Nitaelekeza step by step, nifuatilie mwanzo mwisho ili uweze kupata madini haya. Upande wa madhara leo nitaelekeza madhara manne unaweza kuyapata endapo utalala na simu ikiwa kwenye chaji. Madhara ya kwanza, betri kuungua haraka. Hii ina maana kwamba ukilala na simu ikiwa kwenye chaji inaweza ikatokea betri yako ikavimba. Ikivimba inamaanisha inaungua, alafu pia inaharibu system charge. Kwa hiyo system charge ikiharibika inamaanisha inakuwa haichuji wingi wa umeme. Inamaanisha hapo simu yako itakuwa inaingiza umeme mwingi. Kwa hiyo inamaanisha betri yako itavimba alafu itaungua. Kwa hiyo inamaanisha betri yako itakuwa sio salama. Madhara ya pili, moto au mlipuko. Hii ina maana kwamba kama ukiwa umelala simu ikiwa kwenye chaji, alafu kama betri au chaja tayari imeshapata madhara au chaja ulioiweka sio salama au system charge ishaharibika, inamaanisha inaweza ikachangia moto ukatokea au simu pia ikalipuka. Kwa hiyo inamaanisha hii pia ni hatari kama ukiwa umelala ikiwa imechajiwa. Alafu kama ukiwa umeilaza kwenye mto au karibu na kitanda, inamaanisha hayo madhara yatakupata wewe. Madhara ya tatu, afya yako ipo hatarini. Hii ina maana kwamba kama ukilala simu ikiwa kitandani, labda umeilaza chini ya mto alafu ukalala, inamaanisha madhara ambayo unaweza kuyapata mionzi, kwa sababu inaweza ikaleta reflection ya mionzi, na mionzi pia wanasema kiafya inaleta saratani ya damu. Kwa hiyo hii ni hatari kwa afya yako. Unapochaji simu ikiwa umelala, inamaanisha itakuwa itachaji muda mrefu. Ikichaji muda mrefu inamaanisha itazidi volume. Ikizidi volume inamaanisha system itakuwa nzito. Kwa hiyo ikiwa nzito inamaanisha hata ukiwa unafungua application utendaji wake unakuwa mdogo, au pia simu inaweza ikajizima ghafla. Kutokana na nini? System imezidiwa. Kutokana na nini? Ulichaji muda mrefu mpaka ikapata moto mkali. Kwa hiyo inamaanisha hiyo pia ni hatari kulala simu ikiwa imechaji. Baada ya kuelezea madhara manne, pia nimekuja upande wa pili wa kuelezea jinsi ya kulinda betri ya simu yako. Hata kama ukiwa umelala ukiwa umeichaji, nitaelekeza namna ya kufanya ili usiweze kuzuru simu yako au betri yako iwe salama. Hatua ya kwanza, jinsi ya kulinda betri na simu yako. Pale unapochaji simu yako, ikishafika tu 100% uichomoe kwenye chaji. Hii itachangia simu yako ibaki kuwa salama. Pia hautapata yale madhara kama niliyoelezea, kama simu kulipuka, kama kupata saratani kama nilivyoelekeza. Alafu pia performance ya simu yako haitakuwa mbovu. Inamaanisha simu yako itakuwa faster kama kawaida na hauwezi pata madhara yoyote. Hatua ya pili, uhakikishe pia unatumia charger original. Inamaanisha ili uweze kulinda betri ya simu yako na pia usiweze kupata madhara yoyote, inamaanisha uhakikishe charger unaoitumia ni salama. Inamaanisha unapotumia charger salama, itapeleka charger vizuri na simu yako haiwezi kuvimba labda au ilipuke au upate madhara yote ya mionzi. Inamaanisha charger original ni ya muhimu zaidi. Hatua ya tatu, epuka kutumia simu ikiwa umeichomeka kwenye chaji. Hapa ina maana kwamba kama simu yako imeisha chaji, imefika 0% au ikazima, ichaji mpaka ifike 100% bila kuitumia. Ikishaja 100% ndo chomoa alafu itumie. Ili hapo utakuwa salama, hauwezi pata yale madhara kama mfano umeichaji alafu huku unaitumia kwenye internet. Inamaanisha internet huwa inafanya simu yako inatumia nguvu sana. Hapo kama inatumia nguvu inamaanisha inaweza ikachangia betri yako ikavimba afu ikalipuka. Kwa hiyo hapo inamaanisha unaweza ukapata madhara. Kwa hiyo hapo ujifunze namna ya ukiwa unachaji simu yako usiitumie. Wewe iache mpaka ifike 100%. Ikifika 100% unaichomoa, unaendelea kutumia simu yako. Hapo unabaki ukiwa salama. Hatua ya nne, Mara nyingi watu wengi huwa tuna tabia ukishalala labda unaogopa labda simu yako itaibiwa au nini. Ukishalala ukichomeka kwenye charge unaweka chini ya mto unavolala. Hiyo ni hatari. Ujifunze unapochaji simu yako usiweke chini ya mto. Oh, labda umeichomeka kwenye charge, inamaanisha unaweka pembeni labda kwenye meza au kabati. Kama ni kabati liko pembeni na kitanda, unaweka simu yako hapo ikiwa inaingiza charge, ila usiweke chini ya mto. Inamaanisha hapo ukiweka chini ya mto una hatari ya ile mionzi kukuingia au unaweza ukachangia ndo ikalipuka chini ya mto hapo, inamaanisha utapata madhara. Kutokana na teknolojia ilivyo improve sasa hivi, simu nyingi zilizotoka hivi karibuni miaka kuanzia 2024 kuendelea, zina chaja zake zina mfumo ambao simu ikijaa ikifika 100% ina disconnect. Inamaanisha chaja yako itakuwa haipitishi moto wowote. Inamaanisha ikishafika tu 100% inajizima. Kwa hiyo inamaanisha ukipata simu ambazo ni latest, alafu chaja yake pia ina huo mfumo wa kujikata, ambao ni chaja original, ina mfumo wa kujikata ikijaa. Inamaanisha wewe hata ukiacha simu yako ikiwa kwenye charge, hata ukiweka popote, inamaanisha wewe hauwezi ukapata madhara yoyote. Maana ikishafika 100% simu yako haiwezi ka overheat wala ikapata shida yoyote. Inamaanisha hapo unabaki salama.